Nini?
Wanawake wa siku hizi.
Eh. Ah ah, usiwaite wanawake.
Hiyo kilio wanalia, hiyo wanalia labda nataka pizza, chipsi.
Okay, wacha kwanza. Usiwaite wanawake siku hizi.
Okay, mabibi wa siku hizi.
Exactly.
Eh.
Better. Wanawake wa siku hizi.
Hakuna kilio cha ukweli. Crocodile tears.
Halo.
Hello, Kwetu Radio.
We kuna kakasumba kana kusumbua my friend.
Karibu.
Bado acha nikwambie, Mogaka ni kama anatuelewa sana.
Eh.
Very good.
Eh?
Very good.
Unajua hiyo inakuanga shortcut ya kutaka kitu fulani.
Sasa ambiwa. Very good.
Mogaka ni kama anatuelewa.
Very good. Marwa umemwagwa chini kuliko mchanga.
Eh.
Aki umemwagwa mbaya. Do you know if I were you, ningetoka niende.
Okay, ngoja. Ngoja. Okay, sawa.
Ah, kaa. Sasa usipofinya hizi vitu.
Endelea. We sukae, fanya show na hawa.
Ah, ah, Ruti. Can you behave your age?
We Mama Nice kuja ufanye show na Mogaka.
You are a leader. You are a leader.
What?
Leader kwagi mtu ukasirika ovyo ovyo.
Leader for what? Mimi nakasirika nini?
Can you have qualifications za a leader?
Okay, fanya hivi, fanya hivi. Fanya show na Mama Nice. Endeleeni. Eh, endeleeni.
Ah, Marwa kucha. Kucha bwana.
Nikuja ya nini?
Kucha.
Endelea.
Ah, wewe ni mkubwa.
Si nikimbele mkubwa ya nini?
Okay, umeshinda. Eh, sisi ndio tuelewi wanawake, wewe ndio.
Ah, fanya show, sio ndo unajua eh. Fanya, ndio hiyo. Endelea.
Sasa unaenda wapi na nani wako huko madirector? Ai, kwani unafikiri sitafanya? Acha nikucho pandi hii. Kwani hii wanaona kama hii kuendesha mashini ni kitu haiko. Na tafadhali wewe ambaye unapiga simu, ujaribu uongee mbaya. Hello. Sasa ama hello. Sio hiyo. Hello. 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 Oi. Hello. Hello. Eh. Sasa inachukuliwa gani? Halo. Okay, ni hiyo nimechua sasa. Halo.
Mogaka,
Oh?
unajua uko na ukora sana, unataka kusambazia wanaume.
Etina. Etina.
Marwa,
Hayuko?
sasa Mogaka, ukisema utoroke, sasa ukishatoroka utajua amenyamaza saa ngapi.
Sitaki kujua, najua kina kitu anataka.
Sasa na ukirudi nianze kulia tena.
Tena nitoroke. Yes. Okay, nimefinya gani?
Huu ni utabiri wa
Hey, hey, hey. Marwa!
Jipange sawa sawa.
Why? Okay.
Kwetu barabarani.
No. Why? Why?
Firemaster Mogaka.
K, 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 K.
Kwetu time.
Why?
Kwetu barabarani. Kwetu time.
Wewe Mogaka unafanya nini wewe?
Marwa!
Hebu.
Huh?
Unafinya finya nini sasa hapa?
Mimi nilikuwa na sijui.
Hebu amka, amka, toka. Sasa unafinya nini?
Simekucha bununu barabarani. Okay. Wacha tuonane kesho. Okay.
Why?
Wa. Kumbe barabarani zinapakana na magazeti.
Viwanjani sasa ni kubwa. Baada ya kustahimili makali kote Uropa, je,
Ndoa ni nini?
Ndoa.
Eh.
Ndoa.
Eh.
Ndoa ni mtu mmoja kuingiana na mwingine anyanyase mwingine. Hiyo ndio ndoa. Unaacha watu wenu, unakuja kukula mali yangu. Are we together? Hiyo ndio ufafanuzi wa ndoa.
Lo Kwetu Radio.
Mogaka, kwenda huko.
Eh?
Nakuuliza wewe usikie na hutaki kusikia. Ukipiga simu, ukipiga picha na bibi yako inamaanisha nini wewe?
Sujibu. Jibu.
Mbona unaongea hivyo? Kwa sababu ukipiga, kwani bibi yako umeoa kama umpendi? Si unampenda ndio sababu unapiga naye picha.
Kwani bibi yako ni mnyama? Jibu.
Ndio nakuuliza.
Eh.
Namuuliza bibi yake ni mnyama ndiye awe ati apige simu peke bibi yake.
We, jibu msikilizaji. Jibu msikilizaji, jibu yeye, jibu.
Na kama sijisikii kumjibu
Kwa nini?
Utanijibu Mogaka, utanijibu kwa sababu wakati ulimuoa ya kwamba unamfurahia, hata ukienda mahali unataka upige picha na yeye uonekane kwamba
Yes, na mke.
alafu unarudi unasema hapo ya kwamba ati wakati unakosana ati usijulikane uko na bibi.
Wakaro.
Kwani unaoa kama hujafika kiwango ya kuoa?
Wakaro. Wakaro.
Yes, sema.
Kwenda.
Kabisa.
Hapana wewe. Usifukuze mtu hivyo na nakwambia fact.
Na
Aende wapi?
hiyo inakaa kubwa hivyo. Ama kubwa hiyo nimechuna, wacha hivyo.
Kumbe unajua macho yake wakaro.
Ana macho kubwa sana mkaka.
Halo Kwetu Radio.
Halo.
Karibu sana.
Ndamu.
Karibu.
Ndamu.
Huyu tuko nchi ingine na yeye atakuwa.
Halo Kwetu Radio.
Halo.
Karibu sana, jina lako na uko wapi?
Hii Dennis kutoka Pipeline, S1 ya Pipeline.
Changia, unaona kikao unaunga mkono unakataa?
Mimi naunga Mogaka mkono kabisa.
Nabo igo etwani, nabo igo.
S1 ya Pipeline.
Ah. Mbia mono yonka. Nagokire sana. Marwa, kuna hii tabia watu wanaambiana leo tutakula hii, kesho tutapika hii hivyo. Do you know kwa nyumba yako hufai kuwa na programu ya kile mtakula?
Ah.
Yes. Kile kitakuliwa, kile kitakuwa ndio kikuliwe.
I
Are you okay? My brother, tangu asubuhi hujaamuka? Yes. Hii tabia ati, oh, leo tulikuwa tukule nyama. Kile kiko kiko, wewe wasituage tu.
Mm.
Na chakula bora mtu kipikwe, lakini si ati leo ni hiki, sijui ati kunakuwa na program Monday ni githeri, Tuesday ni mchele, Wednesday ni ugali, nini siku nyingine sijui ni matumbo, sijui siku nyingine nyama choma. Kuna kitu kama hiyo.
But you have to plan.
Do you know the reason ya kuwa na budget na timetable na menu kwa nyumba yako?
Hata ndege wakiamuka kile watapata, akipata mdudu anakula.
Okay, wewe ni ndege.
Tunaambiwa na maandiko sisi ni wa maana kuliko ndege.
Thank you.
Yeah.
So wewe ni wa maana. Usijifananishe na ndege. Kama unajifananisha na ndege, jifananishe na ndege na wewe na nyumba yako, sio wasikilizaji.
Kwani wewe ndio unatetea wasikilizaji?
Ah?
Siwache waongee wao wenyewe waseme. You are not spokesperson wa wananchi. Wanaume original. Ukiona bibi yako amepanga hiyo budget, rarua. Ukiona bibi yako ana kielele kusengenya watu wa nyumbani, sana sana brother zako, mwambie pack and go.
Mm. Mm.
Kwetu hatuwezi achana. Wewe ni kukucha ulikucha. Wewe ni kukucha ulikucha. Ulitupata hapa sisi ni mabrothers. Jaribu sana bibi yako asikupee story za brother yako.
Mm.
Ngwachi bate yeye anataka ati anisaidia kusaidia. Nyinyi mmesaliwa hapo na brother yako?
Ndugu yako akichumbia mke wako, unataka enda ambie nani?
Hakuna shida. Afadhali hiyo ni kisima ya nyumba kuliko kwenda nje kutafuta watoto wazaliwa wa nje.
So mke wako akuja kwambie niaje bwanangu, mme wangu, jamani sipendi anavyonizungumzia ndugu yako shambaye ni shemeji yangu.
Anachumbiwa aje? Ukapeni namna gani? Ndugu yangu si wa simu. Bibi yangu ndiye amokatase.
Haujawahi sikia, ngoja kwanza. Ngoja kwanza, enda polepole. Haujawahi sikia sehemu ndugu anataka kuchimba kisima cha ndugu yake?
Bibi yangu ndiye akatae, yeye ndiye ataamua atapeana hiyo mali.
Si ndio akwambie mapema umkataze ndugu yako, manake hana nguvu.
Aniambie hiyo ni kutugonga, hiyo ni kutugonganisha. Kwa nini mwanaume mwingine kwa barabara akimwambia nataka kisima kuchai kuniambia?
Mke wako leo hii akwambie jamani, ndugu yako unapotoka unakwenda kwa kazini, anakuja ananitoa kitandani, anataka niende nimwoshe nyumba yake. Asikwambie wewe?
Ndugu yangu hawezi fanya hivyo. Hiyo ni mabibi.
Wapo ambao wanafanya. Wapo ambao wanafanya hivyo. Sasa unaposema kwamba ngoja, subiri, unaposema kwamba Mogaka, mke wako asikwambie lolote kuhusiana na ndugu yako, yale ambayo yanaendelea pale nyumbani, hautakuwa unamsaidia.
Hakuna. Hakuna.
Unataka enda ambie nani makosa ya ndugu yako?
Mbona kwenda kuambia mama huyu mwingine amekuja kukuambia juu ya vile wewe unakaaga, ukimuonyesha wewe uko serious na uongeagi story zao.
Hapo napotosha watu.
Hakuna. Wakati wowote utakuwa kwa nyumba na bibi yako uone ameanza kulia, toka mbio.
Yes. Kama bibi yangu ameanza kulia, niende wapi?
Toka mbio mpaka saa 6 atanyamaza.
Okay.
Yes.
Kwa nini?
Ukiona analia kuna kitu anataka. Ni machozi ya mtoto utaangalia ama ni ya bibi yako? Na ya bibi yako tayari iko na chumvi.
Sikiza nikwambie, ati machozi ya bibi ya mtoto haina chumvi.
Aina.
Unajua maana ya machozi? Ni nini?
Ni waste product.
Kutoka kwa mwili. Ukiona mtu analia inamaanisha nini? Vitu viwili.
Ana furaha, ana uchungu.
Nakwambia bibi
Ngoja kwanza nikwambie, hata wewe. Machozi hutoka kwa vitu viwili. Whether you're emotional, one, you might be emotional, you might be happy. Emotional unaweza kuwa both happy and sad. That's what triggers.
Marwa, ukiona bibi yako analia kwa nyumba, chomoka mbio. Simple and clear.
Chomoka mbio ama kaa na mke wako muulize ni kwa nini analia.
Ukiona hivyo kuna kitu anataka kama pesa.
Unaenda wapi? Nini?
Anataka ati ndio umkumbatie, umupembeleze.
We kwenda huko. Kwenda hata wewe.
Ni mtoto utapembeleza ama ni yeye?
Kwenda. Yes.
Gazeti kwa leo, mpende msipende. Mpende msipende nini?
Msipende.
Na hii ni muungano wa wana sales na nini, baada ya kuniletea draft yao vile wanataka structure ikue. Tunaelewana Marwa? Wanaripoti direct kwa director. Sitaki ya managers hapa katikati. Wanaripoti direct kwangu. Hii sijui manager 1, manager 2, sijui auditor nini. Hizo maripota wao ndio nimekuta wanaharibu kabisa kampuni yangu ya magazeti.
Au ni maofisa?
Maafisa, no managers.
No managers. A manager is a thinker.
Yeah. Mimi nataka kuwork na watu sambuli mbili.
Thinker na doers.
Thinkers na doers. Nimekuja kugundua hapa katikati kuna watu ambao ni wale wa kuwatch movie. Kwa sababu hii gazeti lazima
Joyrider. Joyriders. Yes.
Lazima Garcia apate gazeti. Wanaume ni kuwakumbusha tu, epukana kupigwa picha na mke wako. Epuka sana. Epuka.
Epuka.
Ndio. Epukana na mambo ya picha. Epukana kabisa.
Kwa nini?
Hapo ndio exhibit nyingi wanaume wengi wamewezewa.
Exhibit ya nini?
Okay. Kwa kifupi, mimi najua siku hizi nakuogopa na maswali.
Ha?
Bibi yako si mtu wa mshinde hapa ati, oh, kuja tupigwe picha. Hata mkienda mazishi, wacha apigwe kivyake, wewe enda kivyako. Hivyo. Hata katika selfie.
Okay, inasaidia nini? Kuweza kukataa kupiga picha na mke wako. You know kila kitu kina sababu. And without giving me a reason, you're telling me nothing.
Okay. Sasa it's not you I'm telling, because for
Okay. Without a reason, you're telling our listeners nothing.
are you representative of our listener? You are not. You're just a presenter. Excuse me. Na kwanza wewe mambo yako sana unaongea kama serikali. In fact hapa hata mtu ambaye ana represent raia it's Mogaka.
Okay, nipe sababu ni kwa nini usipige picha na mke wako.
Wakati mtakosana, hiyo ndio itakuwa thibitisho ya kwanza kwamba mlikuwa mmeoana.
Ya nini?